Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa hakuna sababu ya kuyabeza maendeleo makubwa yaliyopatikana hapa nchini, lakini kuna kila sababu ya kutatua changamoto ya kutokuwepo kwa takwimu sahihi katika taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Pamoja na mafanikio mengi mazuri yaliyopo kwenye mambo ya takwimu ya Zanzibar na tulipofika leo, lakini changamoto zile zilikuwa zinaviza yale maendeleo tuliyopata. Na kwa mara ya kwanza nikapaswa niyaseme pale tarehe 6 katika kuweka jiwe la msingi ya jengo letu jipya la takwimu. Mimi naamini niliyoyasema sikuyaona peke yangu, naamini na wengi wenu mmeyaona hivyo hivyo. Kwa hivyo tuna mafanikio tumeyapata, wala tusiyabeze mafanikio yale, lakini tuna changamoto nyingi sana ambazo kwa njia tofauti inaonekana kama inapunguza nguvu ya mafanikio yetu.
Dr. Shein ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa semina hiyo amesema kuwa kutokana na hali hiyo ndiyo maana akaona haja ya kuandaliwa mafunzo hayo ambayo yatasaidia kwa kiasi kikubwa kufikia malengo yaliyokusudiwa, ambapo mwishoni yatakuja na maazimio ambayo hatimaye yatafanyiwa kazi. Aidha, Dr. Shein amesema kuwa hakuna jambo lolote la maendeleo linaloweza kufanyika na kufanikiwa bila kuwepo kwa takwimu sahihi na ufanyaji tafiti, huku akisisitiza kuwa upatikanaji wa takwimu sahihi na kwa wakati ni msingi muhimu katika kupanga na kutekeleza mipango yote ya maendeleo.
Hatuwezi kufanya lolote la maendeleo bila kutumia takwimu. Hatuwezi kufanya lolote la maendeleo bila kutumia utafiti. Na mimi nilikuwa nikijiuliza, hivyo tatizo nini? Tuna kila kitu.
Sambamba na hayo, Dr. Shein amesema kwa upande wa takwimu Zanzibar imekuwa ikifanya vizuri na kutumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naye Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kuwa semina hiyo imetokana na agizo la Dr. Shein alilolitoa siku hiyo katika ufunguzi wa jengo jipya la ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, Dr. Khalid amesema kuwa mbali na agizo hilo, pia tayari wameshaanza kuyafanyia kazi maagizo mengine kati ya maagizo 9 aliyoyatoa Rais, likiwemo ujenzi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali huko Pemba, ambapo tayari mchakato wake unaendelea na jengo hilo linatarajiwa kujengwa Gombani katika jengo jipya la ghorofa la Wizara ya Fedha na Mipango.
Liko lile agizo lililotuagiza la kutafuta jengo kwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kule Pemba. Hili tumeshalichukulia hatua. Tumekaa na wenzetu ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali na kuwataka watupe mahitaji yao, lakini vile vile tumeshakaa na mkandarasi ambaye anajenga lile jengo letu pale Gombani.
Katika mafunzo hayo mada mbalimbali ziliwasilishwa zikiwemo muhtasari wa majukumu ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali katika upatikanaji wa takwimu na utekelezaji wake, umuhimu wa takwimu, hatua za uzalishaji na matumizi yake, takwimu za sekta ya kilimo, takwimu za sekta ya viwanda na takwimu za sekta za huduma. Akitoa mada juu ya muhtasari wa majukumu ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali katika upatikanaji wa takwimu na utekelezaji wake, Bi Mayasa Mahfudh Mwinyi amesema kuwa ofisi hiyo ina jukumu kubwa la kusimamia kikamilifu upatikanaji wa takwimu bora nchini.
Upatikanaji wa takwimu bora huhitaji rasilimali watu wenye ujuzi, nyenzo za kufanyia kazi pamoja na mazingira bora ya kazi.
Viongozi mbalimbali walihudhuria katika semina hiyo, akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi pamoja na viongozi wengine na watendaji wa serikali. Nikiripoti ni mimi Omar.